Ngoy Ngoy, askofu mkuu wa kanisa la Rehoboth Victory Church Mianzini, Arusha, Tanzania. Makao yake yako hapa, lakini maono haya ni makubwa, yamefika pande zote za Tanzania na Afrika na ulimwenguni kote. Kwa hiyo ni kanisa la international, lina mafundisho ambayo yanaweza kakujenga yakakuinua mahali popote wewe ulipo. Haleluya. Fuatilia vipindi hivi wakati wote uweze kujengeka vizuri kiroho na uweze kusaidika vizuri. Haleluya. Tunajifunza neno la Mungu. Ujumbe wa siku ya leo unasema kwamba usisimame na usiketi barazani kwa wenye mizaha. Usisimame, usiketi barazani kwa wenye mizaha. Huu ni ujumbe, haya ni maandiko ambayo Mungu anayekupenda amekufundisha, amekujenga, amekualati mapema, amekujulisha mapema, amekuonya mapema. Haleluya. Haleluya, Yesu ni Bwana. Haleluya, amen. Sema hivi, nisisimame na nisiketi barazani mwa wenye mizaha. Nisisimame na nisiketi barazani kwa wenye mizaha. Nisisimame na nisiketi barazani kwa wenye mizaha. Nisisimame na nisiketi barazani kwa wenye mizaha. Huyu ni Mungu anayekupenda. Haya ni maandiko matakatifu yapo katika Biblia, katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, Mungu anakuzungumzia maneno haya, msitizo wa ujumbe huu, msitizo wa neno hili: usisimame na usiketi barazani kwa wenye mizaha. Sikiliza nikwambie, wewe wa rika lote, ukiwa mtoto unapoanza kukua, kuchanua, ukiwa mvulana, ukiwa binti, unaagizwa na neno la Mungu usisimame na wala usiketi barazani mwa wenye mizaha. Ukiwa mwanamke mtu mzima, baba mtu mzima, babu mtu mzima, bibi mtu mzima, usisimame na wala usiketi barazani kwa wenye mizaha. Ili Mungu amekuonya mapema. Unavyoendelea kuishi katika ulimwengu huu, kuna watu wa sampuli nyingi, kuna watu wa makundi ya aina nyingi, na watu wa makundi ya namna hii unavyoendelea kukua, ndio maana Mungu penda ufundishwe, ulielewe neno la Mungu, ujisimamie wewe mwenyewe, ujisimamie wewe mwenyewe, ujisimamie wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anakuagiza usisimame na wala usiketi barazani mwa wenye mizaha. Sio kuketi tu, anakuambia usimame, usisimame. Yaani una uwezo wa kuweza kuangalia hawa watu waliosimama hapa wanaongea nini, wanafanya nini, wanachokifanya ni kitu gani. Unapoangalia wamesimama, angalia nini wanachokifanya. Ukiangalia hakuna, yani wanavyoongea hakilingani na maono yako, hakilingani na ulivyochagua kuishi katika maisha yako. Huna haja kusimama pale, huna haja kusimama pale, huna haja kusimama pale. Kusimama uruhusiwi kusimama pa wenye mizaha, usisimame pa wenye mizaha, usisimame. Alafu naambiwa usiketi kwa watu barazani, usisimame barazani kwa watu wenye mizaha. Ukaketi mahali ambapo yanayoongelewa hayana faida kwako, badala yake yanakupa hasara, badala yake yanakukatisha tamaa, badala yake yanakuvunja moyo, badala yake yanakupa upofu juu ya maisha yako, yanatia giza mbele yako, yanakuchanganya, yanakupa hofu, yanakupa mashaka, yanakupa hofu. Unaona siku zako zilizo mbele hatari tupu. Wengi utembeaga wanapoongea unakuta wanasema wakati mgumu sana, hali mbaya sana. Yaani yeye juzi, mwaka jana, hali ngumu, hali mbaya sana. Yaani kama kupata kipindi kilichopita, hali ngumu, hali mbaya sana. Yeye yupo, unaweza kushangaa. Na wengine wakazaliwa mbele ya macho yake na wakafanikiwa mbele ya macho yake, lakini yeye yupo amesimama barazani kwa wenye mizaha, ameketi barazani kwa wenye mizaha. Haleluya! Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu, nataka ujifunze kwamba hakuna kitu cha hatari kama kuangukia kwenye kundi la wenye mizaha. Iwe ni vijana mashuleni, vyuoni, Wengi tumeshuhudia wamefukuzwa mashuleni, wamefukuzwa vyuoni, wamefukuzwa makazini, wamekuwa hawana sifa nzuri katika jamii. Kitu kilichowaponza, wanasema kundi ambalo anatembea nalo sio kundi zuri, makundi ambayo anatembea nayo sio makundi mazuri. Kwa hiyo wameharibu majina yao kwa sababu ya kuketi na watu wenye mizaha, kusimama barazani kwa wenye mizaha. Anakuta watu wanazungumza umaskini na mwenyewe anaanza wimbo maskini. Anakuta watu wanazungumza ni wavivu, anazungumza hamna chochote katika nchi, lakini watu wanatajirika katika nchi, watu wanafanikiwa katika nchi.
Amen.
Wanakuta watu wanazungumza hakuna Mungu, na wenyewe hapo hapo hakuna Mungu. Yaani maneno haya wamekutana nayo watu kwenye barazani mwa wenye mizaha.
Amen.
Wanasema hakuna Mungu, hakuna Mungu kweli. Wakazungumza hakuna Mungu na akapasisha kwenye akili yake hakuna Mungu. Amesikiliza watu wale ambao wanafahamu mdogo kama yeye ambao anao. Kwa nini nataka kuambia Mungu kwa kutupenda ametualati mapema kabisa. Usisimame barazani kwa wenye mizaha, usiketi barazani mwa wenye mizaha. Haleluya. Duniani nataka nikwambie makundi haya, yaani ukae ujiepushe nao. Duniani kuna makundi ya wababaishaji.
Amen.
Yaani wanajifanya wajuaji lakini hawajui ni wababaishaji. Kama ukuandaliwa, hukufundishwa ukaelewa, unaweza ukaaibika au unaweza ukaiona dunia hii haifai kuishi na nchi hii haifai kuishi na haifai kwa sababu umekutana na wababaishaji. Kwa hiyo unapoishi duniani, Mungu akuepushe na wababaishaji. Utawatambuaje? Kama umefundishwa, umeandaliwa, umefundishwa, una maarifa. Ndio maana Mungu amesema watu wake wamechukuliwa mateka kukosa maarifa, wakaangamia kukosa maarifa. Kwa katika mafundisho kama haya unafunguliwa ufahamu wako.
Amen.
Katika mafundisho kama haya unapewa knowledge, unapewa maarifa, unapewa ujuzi, unapewa uwezo wa kutambua makundi haya, ili unapotembea usisimame katika baraza la wenye mizaha, usiketi kwenye baraza la wenye mizaha. Kuna makundi ya wababaishaji duniani, kuna makundi yapo ya wanung'unikaji. Yaani mtu yeye huaga ananung'unika asubuhi mpaka jioni, inaisha siku ananung'unika tu, kesho nyingine anaamka ananung'unika tu. Yeye hana neno la shukrani, hana neno la shukrani. Yaani wakunung'unika, ni wakunung'unika tu, ni wakunung'unika tu, ni wakunung'unika tu. Yaani akitazama hata shati yake, kama hii koti niliyovaa mimi, amenunua mwenyewe, lakini koti hii sino, niliona kama nzuri, si ikoje hii? Ni mnung'unikaji, anakula chakula. Chakula chenu chakula gani? Nilizani hata leo ningefurahi chakula gani? Anatembea. Nchi anaweza kanung'unikia mpaka nchi. Ananung'unikia nchi, akanung'unikia hata Mungu. Anaweza kazungumzia Mungu, akanung'unikia Mungu, akanung'unikia kanisa, akanung'unikia wazazi wake, akanung'unikia shule, akanung'unikia Mungu wake, akanung'unikia, yaani yeye ni wa kunung'unika. Kwa hiyo ukikutana na watu wa sampuli ya manung'uniko, ukasimama nao na ukatembea nao, watakuambukiza roho ya manung'uniko. Ukikutana na wababaishaji unafundishwa na wewe uwe mbabaishaji. Ukikutana na wanung'unikaji unafundishwa na wewe uwe mnung'unikaji. Halafu kuna makundi ya wavivu.
Amen.
Ukikutana na makundi ya wavivu, daima wavivu hupenda mambo yaliyoandaliwa. Yaani wapike wengine, wafanye kazi wengine, yeye akae kula. Ukikutana na makundi ya wavivu duniani, ukisimama utapandiwa roho ya uvivu.
Amen.
Ukikutana na makundi ya wavivu duniani utapandiwa roho ya uvivu. Ukikutana na makundi ya wagomvi duniani utapandiwa roho ya magomvi. Ukikutana na wenye migogoro duniani ukakamatana nao kwenye mabaraza wenye mizaha, ukasimama kuwasikiliza, ukasimama ukaketi kusikiliza, utapandiwa roho za migogoro. Utapandiwa roho za migogoro. Nimekutana na mtu mmoja anasema nataka kwenda mahakamani. Mahakamani nini? Mahakamani eti anazungumza kitu chenyewe cha ajabu na kupeleka mahakamani. Nataka nini mahakamani? Mahakamani nini? Kuna fundi nilimpa kitambaa changu anishonee suruali.
Lakini mpaka sasa yupo, nimeenda mtaani kule hakuna. Nataka niende polisi, niende mahakamani. Kitambaa shilingi ngapi? Kitambaa nilinunua shilingi 3,000. Kanunua shilingi 3,000, shilingi 3,000. Mashono nilimpa bivasi kama shilingi 300, sijui ngapi. Sasa anasema aende polisi, aende mahakamani. Anasema kuna rafiki yangu mmoja alimshtaki mtu mmoja. Sasa akakutana na mtu anayependa mambo ya makesi, na mwenyewe akaanza kuhamasishwa na kesi, kitambaa cha suruali cha shilingi 3,000. Sasa shilingi 3,000, muda ambao utautumia kwenye mambo ya migogoro, muda ambao utautumia kwenye mambo ya kesi ni muda gani? Akanambia mimi nataka niende. Yaani anaongea kwa ujasiri, nataka niende mahakamani. Nataka niende mahakamani. Huyu mtu atafutwe. Anaenda polisi, alafu aende polisi, polisi mwenyewe kama amehama mkoani. Kwa hiyo polisi huyo aende mkoa mwingine akatafuta, gharama kubwa. Vitu vingine akili yako ichaji. Haleluya. Akili yako ifanye kazi. Watu wametumia muda wao vibaya kwa kulogwa na watu, makundi ya watu ambao wamesimama kwenye baraza wenye mizaha. Wamesimama kwenye baraza za wenye mizaha. Mungu wetu atusaidie, asifiwe. Wengine wakakutana wazururaji. Usije ukakutana makundi kama haya ukakaa nao, utalogeka duniani. Wengine husema nimelogwa. Hajalogwa, amejiloga mwenyewe. Ukikutana ukakaa na wazururaji, anataka tu yeye raha yake kuzurura. Kuzurura. Kuna mapepo pia ya uzururaji. Kuna mapepo ya uzururaji. Ukikutana na wazururaji watakufundisha kuzurura. Ukikutana na walevi watakufundisha kulewa.
Amen.
Watakufundisha kulewa. Siku moja namtafuta jirani yangu moja mahali pale nilipokuwa mkoa fulani, nikaambiwa yupo, lakini atakawia mpaka saa 3 saa 4 usiku. Ukitaka kumpata nenda baa fulani, yuko wanakaaga upande fulani, yaani mpaka watu wanajua baa anayekunywa mpaka site upande ambaye anakaa na wanakaaga wangapi. Sasa nakwambia ukitaka akili yako iwe vizuri, anasema mawazo, nimeenda kupunguza mawazo. Watu wanatafuta wafikiri duniani, wawaze. Huwezi kufanya kitu bila kufikiri, kupanga. Huwezi kufanya kitu bila kukiwazia. Mungu mwenyewe anafikiri, anawaza, anapanga. Kwa hiyo siwe binadamu unapopata mawazo, wanasema unaenda kupoteza mawazo. Sio mwanadamu akupoteza mawazo, usio mwanadamu akupoteza fikra nzuri. Ukikutana na watu wakupoteza mawazo kwa njia ya ulevi, ujue umeumia, future yako imekuwa giza. Watu kama hao kama linao, watu wa design hii kama linao, watu wa sampuli hii kama nao. Haleluya, haleluya. Makundi mengine ni wapiga porojo. Yaani kuna watu wanajifanyaga wajuaji. Ukimpeleka upande huu anajua hili, analijua hili, analijua, lakini ukiangalia maisha yake ni choka mbaya, amejichokea. Hasa mbona anaonekana ni mjuaji hivi? Anavyoongea katika ujuaji wake, katika kuongea anaonekana hata mjini angekuwa na ghorofa hata 5, kulingana na anavyojua, kulingana na porojo anavyozipiga, inaonekana huyu mtu ana uwezo sio wa kawaida. Lakini ukimwangalia anapotembea unaweza ukashangaa porojo zake zote, lisuruali lina machapati nyuma, viraka maana yake. Anatembea mikono nyuma, amefunika suruali iliyotoboka nyuma. Lakini anavyoongea ni yani anawajua matajiri wa mjini, anawajua wafanyabiashara ambao wanachipukia, anajua duka lililofunguliwa leo analijua, anajua makanisa ya mjini anayajua, wahubiri anawajua. Hey, haleluya. Mabasi ambayo yanaingia mjini na kutoka anajua. Mtu aliyenunua gari mji huu jana anajua. Kwa hiyo vitu, shule zilizofunguliwa mpya anajua, watoto waliofaulu anajua, shule zilizofelisha anajua, anajua. Yaani wajuaji. Lakini ukimwangalia yeye mtoto wake hajafaulu hata shule haendagi. Hoteli zinazopika vizuri anajua, zenye wateja wengi anajua. Kwa hiyo ni wapiga porojo wanajua. Kwa katika maisha yako usikutane na watu jinsi hiyo ukasimama ukawa nao ukaambatana nao.
Usiketi kwenye baraza la mzaha watu wa design hiyo, utashikamanishwa na pepo la porojo. Oh. Utashikamanishwa na pepo la porojo. Na ukija